Bana, karibu katika medali za kimichezo, na hii ni Kivumbi TV. Ni kusihi tu wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa usisahau kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha zaidi. Na niko na mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans, yuko hapa hii leo na tunakwenda kuangazia mambo mbalimbali hususan yanayohusu klabu yake ya Young Africans. Tayari wamekwisha tua Malawi, pengine maandalizi yamekamilika kwa asilimia ngapi na matumaini ni yapi kwenda kushinda mchezo huo, kujiweka katika nafasi nzuri katika mchezo wa marejeano ambao utachezwa hapa Benjamin Mkapa. Mzee, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye aliyetuumba na kutugea pumzi, yupo na ataendelea kuwepo, ndiyo Mungu ambaye tunayemshukuru na kumtegemea.
Amin. Mzee wangu ni chama lako limesafiri kwa maana ya timu ya Young Africans iko Malawi kwenda kuwakabili Silver Strike. Itakuwa ni mchezo wa namna gani na maandalizi yamekamilika kwa asilimia ngapi? Tunafahamu ninyi ni sehemu ya viongozi ya Young Africans, sababu unapomzungumza mjumbe wa baraza tayari ni anahusika kwa asilimia kadhaa kwenye maandalizi ya klabu kwenda kwenye mchezo, hususan mchezo mkubwa kama huu, mchezo wa kimataifa.
Kama utakuwa umesikia kwamba timu tayari imeshakuwa Malawi, maana yake maandalizi yamekwisha, kiliobakia utekelezaji wa hayo maandalizi. Na sisi kama wazee wa timu tumeiandaa timu yetu vizuri na tuna imani itashinda na uwezekano wa kushinda upo. Hatuna matatizo juu ya hilo. Tunawaambia wapenzi mashabiki wale ambao hawakupata bahati ya kwenda Malawi, basi kama wanazo TV zao wazikatie vingamuzi, watie pesa ili waweze kuona mpira hapo kesho. Mpira mzuri utachezwa, hayo ndiyo matumaini yetu, na starehe itapatikana, ushindi wa kutosha, wa kutosha.
Ushindi? Kwa nini unasema ushindi na huku timu iko away? Pengine mnajiamini kiasi gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kumfunga pale pale akiwa nyumbani kwake?
Uwezo, sababu ya kujiamini, uwezo tulionao ni mkubwa. Tunao uwezo wa wachezaji, hawana matatizo, hawana shida, wanao uweledi, uongozi mzuri, uongozi thabiti. Wazee, maandalizi tumeyafanya ya kutosha kwa ajili ya kutaka ushindi. Kwa hiyo ushindi hauna matatizo juu ya hilo, hauna.
Ushindi hauna matatizo. Chama ambalo limesafiri kwenda kuwakabili Silver Strike, na maombi ya wanayanga wote ni kuhakikisha kwamba chama lao linakuwa na mwanzo mzuri katika mchezo wa kwanza ambao wanaanzia away kuja kumaliza vizuri Benjamin Mkapa. Kana kwamba unaiona Young Africans ikipata ushindi ikiwa away kwa asilimia ngapi? Kwa sababu umesema maandalizi yamekwisha kamilika na aina ya mpinzani ambayo mnakwenda kukutana naye ni kama anakwenda kuwa timu ya pili kiwanjani kwa maoni ya wadau mbalimbali wa soka, lakini wengine wanasema kwamba huenda Silver watakwenda kuishangaza Young Africans na Afrika kwa ujumla.
Unajua, tunakwenda na kurudi katika history, inaleta kumbukumbu ya kile kinachokuja mbele. Historia ya Young Africa anapokuwa nje away hana tofauti na anapokuwepo nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuangalii ugenini wala nyumbani, sisi kazi yetu ni moja tu na si nyingine, ushindi. Kwa hiyo ukirudi hata katika history utakuta kwamba Yanga tunapiga huko huko na tunapiga hapa tena. Ukichukulia historia zaidi utakuja kukuta kwamba tunapokuwa nje tunakuwa na hasira sana ya kutafuta ushindi, na Mungu anatusaidia, huwa tunapata matumaini tuliyokuwa nayo na uweledi tulionao na wachezaji tuliokuwa nao, ushindi hauna matatizo, hauna matatizo.
Ushindi hauna matatizo, lakini vile vile watani wako wamesafiri kwenda pale nchini Eswatini na wamekwisha fika kwa ajili ya kwenda kumkabili Nsingizini Hotspurs, timu ambayo watakwenda kuumana nayo pale nchini Eswatini. Hii ni katika kuitafuta hatua ya makundi. Na wakati wanasafiri, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alipoulizwa kwamba timu nne zinashiriki mashindano ya CAF, zinazotokea nchini Tanzania na wao wakiwemo. Ana imani ya kwamba zote zitavuka na kwenda makundi, lakini aliuliza ya kwamba kumbe ziko nne, yeye anajua ni Simba peke yake. Kama ziko nne, basi zingine zote anaziombea zitolewe.
Roho mbaya, chuki, hasdi, lazima atakuwa akasimama katika msimamo huo, kama hivyo ndivyo alivyosema. Lakini kuizungumzia sana Simba juu ya kushinda au kutokushinda, Simba sina msemaji wake ndo huyo, na yeye keshasema
Naombea mtolewe.
kutuombea yeye haisaidii kitu, kwa sababu hata na sisi tunamuombea na yeye atolewe, kwa sababu yeye na Yanga ni watu kama unavyoona paka na chui, hatukai zizi moja. Sasa kama hatukai zizi moja, yeye akituombea mabaya, ule ubaya anaotuombea sisi umrudie mwenyewe. Kwa hiyo sisi hilo kwetu halitushangazi kwa ubaya wao, na ndio maana huwa wanaharibikiwa, kwa sababu wana roho mbaya katika kutaka kutuombea sisi eti tutolewe. Wao kwa lipi waliokuwa nalo linaowaaminisha kuona kwamba sisi eti tutolewe wabakie wao? Basi kama hivyo ndivyo hivyo wao walivyosema, na sisi ndivyo hivyo hivyo tunavyosema kwao, watoke tu.
Lakini mnaombea watolewe. Hamna ule umoja kwenye jambo la kimataifa.
Sasa kama ingekuwa umoja upo, msemaji wa Simba asingethubutu kusema kwamba watoke. Umoja utatoka wapi?
Mtu akikufanyia ubaya usimlipizie ubaya.
Hata Mungu kasema akufanyiaye mfanyie. Mungu sio mimi. Mungu anasema wa minal mizanu haki, haki inapima usawa. Wa minal qisasu haki, na kisasi kipo. Kwa hiyo anayekufanyia ubaya mfanyie ubaya, kakukata mkate.
Kwa hapo ubaya ubwela.
Na Yesu kasema jicho kwa jicho, jino kwa jino, na Musa kasema hivyo hivyo, jino kwa jino, jicho kwa jicho, pua kwa pua. Akukatae pua mkate pua, akutoae jino mtoe jino, akukatae kwa kisu mkate kwa kisu. Sasa yeye kama Simba ameniombea mimi mabaya nitolewe, mimi nitaachaje kumwambia na yeye atoke? Atolewe, atubakishe sisi tuendelee,
Atolewe.
atubakishe sisi tuendelee.
Mzee wangu, kulikuwa kuna maneno mengi mara baada ya hafla iliyofanyika pale Gymkhana, wakidai ya kwamba huenda Simba hawajatokea kwa sababu gani, wengine wakisema kwamba hawajapewa mwaliko. Pengine kutokutokea kwa viongozi wa Simba hili limewafanya muweze kuwachukulia tofauti, ama pengine hamkuwapa huo mwaliko, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi zaidi yanayoulizwa katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema huenda hawakupewa mwaliko viongozi wa Simba.
Kama wangekuja wasingeongeza kitu, na kutokufika kwao hawakupunguza kitu. Yanga itabakia kuwa Yanga na itakuwa pale pale, itasimama vile vile na maendeleo yake ni yale yale. Kama hawakupewa mwaliko ni kawaida, kwa sababu hata wao walipoambiwa wampongeze Hersi kwa kuchaguliwa kwake walikataa, lakini kukataa kwao sisi hatukuumia, tumeona wana hiari yao. Kwa hiyo wao wawe huru na sisi watu wache huru. Kutokuja kwao hatukuyumba, hatukupungua, wala hatuwezi tukasikitika kwa nini hawakuja. Kwa hiyo sisi tunachosema wangekuja wasingeongeza kitu, kutokuja kwao hawapunguzi kitu. Yanga itabaki pale pale.
Lakini wao wanasema hakuna sehemu ambapo wameona Hersi ametambulishwa rasmi, kwa maana ya ujumbe wa FIFA. Wamejaribu kupita kwenye peji za FIFA hawajaona kitu, lakini vile vile CAF pia hawajaona wakimpongeza kwamba huenda ameteuliwa kwenye cheo kikubwa cha ngazi ya FIFA. Hawajaona pia hata CAF wakipongeza. Zaidi sana ni TFF na Yanga tu.
TFF ni baraza, ni shirikisho, ni shirika la mpira la Tanzania. Habari zote zinafikia kwao na wao ndio wanaokuja kuzisupply. Sasa nachotaka kusema ni hivi, haya na iwe hivyo kama walivyosema, hawakuona popote, kusikia nako hawakusikia, na kama walisikia kutoka TFF, kwa nini wasipongeze? Na TFF wamesema. Na kama ilikuwa ni swala la kudanganya, basi TFF ndo wadanganyifu. Sasa wangewasuta, kwa nini mlitudanganya mpaka tukafikia hatua ya kupongeza hali ya kuwa kumbe haikuwa hivyo mlivyosema? Lakini tunachosema ni hivi, Haya, na iwe hivyo. Limetangazwa kama ulivyosema hilo lenye kutangazwa, Hersi kachaguliwa. Je, CAF walikanusha kusema maneno hayo ya uongo? Au hao FIFA walikanusha kusema hayo maneno ya uongo? Laiti kama wangekanusha ingeonekana TFF wamedanganya, lakini wako kimya. Ukimya nao ni jibu. Sasa kuto kupongeza kwao hakutuumizi, bado Hersi atabakia kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA, atabakia hapo. Kupongeza kwao hakuna maana yoyote, hata kama wangepongeza. Ni
Mzee Kipepeo, umezungumza mengi na pengine umeweza kutoa nasaha na umeweza kuwafafanulia juu ya swali hili gumu ambalo linaulizwa kwenye mitandao ya kijamii. Pengine sasa kwa kumaliza, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na wanachama hususa zaidi kwenye mchezo ambao tuliuanzia, una lipi la kuambia sasa, kwa sababu ni siku ya kesho ambapo mnashuka dimbani dhidi ya Silver Strike?
Cha kwanza ninachowaelezea, wakae kwa matumaini ya ushindi upo. Baada ya hapo, nawaambia tena kwa kuwahimiza tuzidishe juhudi za mshikamano, za umoja, za kila kile tunachokihitaji Yanga Afrika katika mafanikio. Basi tuwe pamoja, tushirikiane katika kupush kukimbilia maendeleo na ushindi wa Yanga.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.